Mr. Speaker, mi nikiingia kwa siasa ya Luoland, nimesikia mtu anasema Opiyo Wandayi si Jaluo, na sijakataa. Mama ya mtoto ndiye anajua baba ya mtoto. Usijudge somebody. Hata we unaweza sema hivyo, lakini ukienda DNA itapatikana we ni Muindia.
Eh, hawa.
Nikimaliza hapo, naingia kwa Wajaluo direct, juu mimi ni Mjaluo. Nataka kumwambia Wajaluo, kama utafuata Ruto hivi, samaki nafaa wause watoto wakule, walipe ile school fee, wanapea Ruto anakuja na hapa Nairobi.
Typical Luo.
Samaki inafaa wauze,
Toka hapo.
ile samaki wanafaa wause, walipie naye watoto school fee, wanapea Ruto, anakuja kukula hapa State House, na hapo State House nilifanya watoto wetu wakufe. Kama ni hivyo, tutakuja nyumbani na ule mtu alipea Ruto samaki ahame,
Eh, hawa.
ama mapema.
Arudishe samaki yetu.
Rudisha samaki kwa Lake Victoria, rudisha samaki kwa Lake Victoria mahali ulitoa hiyo samaki.
Waje kucheza na samaki yetu.
Hatutaki kujua sababu gani nasema hivi. Ukiangalia history ya Kenya, vile mwenzangu amesema Wajaluo wamesaba ya kutosha. Kwani hata 2027 tutakuwa daraja? Lazima tu decide kitu tunafanya saa hii. 69 Tom Mboya alikufa, anapigania Kenya. Kobeka alikufa, anapigania Kenya. Mpaka Mbai alikufa, anapigania Kenya. Leo hii bado uko hapa unasema kama si Ruto nitapea nani? Hata wewe uko na 35 years and above na umesoma, mbona usimami?
Waambie, waambie.
Kwani wewe si Mkenya?
Waambie.
Hati kama si Ruto nipee nani? Bwana amuka, tutakupea.
Apea baba yake.
Wewe ni Mkenya, ama mwambie baba yako asimame atoe Ruto. Mahali imefika, mtu yoyote akisimama na Ruto, Ruto home.
Haya ya.
We ni nani na we ni Mkenya? Kwani Ruto ako na meno ngapi? Ni 32 kama uko nayo.
Eh, hawa.
Macho ni mbili, hujui kusoma. Hujui kusoma, tutakupea kura. Bila ukabila tutakupea. Tutakupea. Tutakupea kura. Na Ruto. Ruto kuweka Jaluo box ni ngumu. Ruto kuweka Jaluo box, usione mtu black kuweka box ni kitu rahisi. Mtu ananyona anaacha ndevu, anakupima by far. Sikudanganyi. Na ananyonga Jordan. Sikudanganyi huyo mtu. Kama kuweka dem Jaluo kwa box ni ngumu, lazima uende hasara. Kuweka mwanaume Jaluo kwa box ni rahisi.
Maybe aweke Mkamba demu.
Maybe utatudanganya hao wale, lakini Jaluo pesa yake atakula na pesa ya mwanasiasa kama Ruto waingiangi naye kwa nyumba. Jaluo si fala. Kisumu alimwambia sisi hatutaki mambo yako. Alipigwa Kisumu na hukuona. Rigathi Gachagua ninajua anasema kweli, atasema very soon. Vitu aliona Kisumu. Gachagua ataropoka, atasema kama kawaida. Akiona pesa ikuja anasema wewe ulipigwa na umekataa kuanika. Bwana, mahali imefika, lazima tupiganie wa vijana.
Yes.
Na hapa Jacaranda lazima tupewe kasi.
Yes.
Lazima tupewe kasi.
Na Mungu.
Uliweka kura wapi? Ati mtu anasema ati ukipiga ODM niko na right hapo, niliweka kura yangu hapo, ndio tutapiga mpaka wakuje hapa, or else waende na hiyo party yao watoke Kenya.
Eh, hawa.
Ati tukisema ati babu wako wapi? Babu ndio tunaangalia. Na kama we ni Jaluo uko hapa Nairobi unapiga babu wa mgeni, jipanga kwenda nyumbani home mbio.
Mapema.
Na kama we ni Jaluo umeshatolewa hapa Nairobi unapiga babu mbio, ukienda nyumbani pia tunakukujia huko. Utaenda kupiga babu Uganda mahali Museveni anampinga, na hutarudi, hautarudi. Sisi tunataka baba tuache kwa mkono safe, si mkono ya kina Mbadi, nani akina Mbadi, akina Opiyo Wandayi.
Yes, hatutaki.
Kama stima ndio imepotea na hajakula hata msara, hawa watu watakung'oa. Stima imepotea hajakula msara, hawa watu watakung'oa bai. Raila alikuacha kwa mkono mbaya, warudishe hii kasi, wacha naye nani anaingia.
Hata one month hujafika.